Kwenye masuala ya elimu sasa, muhula wa kwanza wa masomo unatarajiwa kuanza hapo kesho, huku wazazi wakilalamikia gharama ya masomo ambayo inaendelea kupanda. Mbali na baadhi ya shule kuongeza karo kwa viwango vya juu, gharama ya vitabu pia inawakosesha wazazi usingizi. Lakini wachapishaji vitabu wanailaumu serikali kwa kile wanachokitaja kuwa kuongeza kodi kwa mali ghafi ya kutengeneza vitabu. Nick Wambua anaarifu zaidi.
Katika duka la vitabu vya kusoma hapa jijini, tulimpata Rebecca Shege akimtayarisha mwanawe wa darasa la 7 kwa ufunguzi wa shule.
How are you?
I'm fine, I'm okay.
Hi, how many millions am I leaving here?
Wakati huu akimnunulia vitabu, ila tofauti na siku zingine, sasa wanatakiwa kulipa pesa zaidi kwa vitabu ikilinganishwa na siku zingine.
Books are going to help our kids. Raise VAT on other things, but not books. We're trying to get these young guys to read instead of being stuck in front of the TV and our tablets. So make books cheaper, then everybody can read, yeah.
Ni kodi wachapishaji vitabu yanayosema kuwa inaharibu kiwango cha elimu, kwani katika matukio kama haya shule huona ugumu wa kununua vitabu au hata kununua vitabu visivyo halali.
When government then slaps 16% on the same books at the same budget, what does that mean? That schools will reduce their purchase of books by that much.
Hatuoni namna ambavyo uchumi wa Kenya unaweza kuegemezwa kwenye maarifa, kwenye elimu, kwenye masomo, kwenye stadi zile, kwenye teknolojia, ikiwa watu hawafikii, ikiwa watu hawawezi kununua vitabu.
Katika mwaka mmoja uliopita, wazazi wamekabiliwa na mzigo kutokana na nyongeza hii ya bei ya vitabu. Wachapishaji wa vitabu na wazazi wanasema kuwa licha ya kuwa vitabu vimekuwa ghali, matokeo ya mtihani yanazidi kuwa mabaya. Kando na ongezeko la karo ya shule, wazazi watalazimika kulipa zaidi kwa vitabu kwa asilimia 7 hadi 10. Kwa mfano, kamusi ya Kiswahili sanifu ilikuwa ni 974, lakini sasa kama mzazi ndalazimika kuinunua kwa 1144. Wachapishaji wa vitabu wanawataka wazazi kuilaumu serikali kwa nyongeza hii.
Kwa serikali kuweka kodi kwa vitabu inamaanisha kwamba hawataki Wakenya wasome.
Kitabu cha Secondary Mathematics kidato cha kwanza sasa kinauzwa 695. Bei yake mwaka jana ilikuwa ni 660. Bei ya kamusi ya Kiingereza mwaka jana ilikuwa ni 1500 na shilingi 8, lakini bei hiyo ikaongezeka hadi shilingi 1624 kuanzia tarehe 1 Januari. Hivi vikiwa ni kati ya aina 200 ya vitabu vilivyoongezewa bei na kuwasilisha asilimia 5 kwa aina zote za vitabu.
Failure for kids to access books is a major, major crisis in this country.
Aidha, changamoto imetolewa kwa wazazi kuwekeza katika vitabu, wakisemekana kukwepa jukumu la kununua vitabu na kuyapa kipaumbele mambo ya anasa kwa watoto. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.